Hadi kufikia sasa, mauaji ya Sheikh Aboud Rogo bado yamezingirwa na utata, huku serikali ikidai kuwa haijatambua waliotekeleza kitendo hicho. Hata hivyo, kwa mujibu wa shahidi wa kwanza katika kesi ya kifo chake, Beatrice Wekesa aliambia mahakama ya Mombasa kuwa Rogo alipigwa risasi na watu wanne wenye asili ya Kiarabu.
Huko nyuma kulikuwa na watu wawili, lakini mbele kulikuwa pia na watu wawili, driver na huyu mwingine.
Kulingana na kauli ya Beatrice, wanne hao walitumia gari aina ya Subaru kumwandama mhubiri huyo aliyekuwa ameandamana na mkewe kabla ya kumpiga risasi mara kadhaa.
Sasa nafikiri hiyo Nissan alikuwa anaona maybe watakongana, sasa akarudi kando kidogo, alafu huyo kijana hakutoka ndani, alifanya tu ile kioo, alisimama tu akiwa anashoot. Alianza kushoot tairi, alafu sasa ndiye akaanza kushoot ndani.
Kadhalika, OCS wa zamani wa Bamburi Erastus Gitari pia alitoa ushuhuda wake katika kesi hiyo, huku akisema kuwa juhudi za polisi kufanya uchunguzi wa kutosha kubaini kiini cha mauaji ya Rogo yaligonga mwamba baada ya kukatizwa na wafuasi wake walioghadhabishwa na mauaji hayo. Sheikh Aboud Rogo ni mmojawapo wa wahubiri waliodaiwa kueneza itikadi kali za Kiislamu humu nchini, jambo ambalo lilifanya wengi kumuhusisha na kundi la kigaidi la Al-Shabaab. Kusikizwa kwa kesi hiyo kutaendelea tarehe 12 mwezi ujao. Dennis Otieno, Citizen Nipashe.